There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Urogi, urogi, urogi Pro Max. Hehe. Pwagu upata puagusi. Mimi nilikuwa nadhani Chambe ameangukia kademu kasuri, kumbe ni murogi mwenzake. Si nimewaona wakiroga huko na yule murogi mwingine yule, sijui ni anko yake Chambe, maana mpaka saa hii bado kale kakwimbo ka Kikamba hivyo hivyo ndiko anaimba. And that is the person tuliambiwa ni mavingumu. Ho, mimi sijui. Ila hata yenye yamenileta hapa ni mambo tofauti, lakini hayo nimeyaona tu. But I'm wondering Bravo kwa sababu hata anasikia kukunia mahali amekaa, ile uoga yenye imemgonga sasa hivi. Bravo anataka kumroga yule mwanamke, sijui alikuwa anaitwa Jane, wakambadilishia sasa anaitwa Mary. And I told Senior Dave the other day, by the way, kama ulikuwa unaangalia some days back, nikamwambia there is something that you need to do kwa huyu mwanamke, because I know the moment Bravo ata lay his hands on this woman, huyu mwanamke hawezi akathubutu. Na nimejua sasa saa hii ukianza kuona mpaka Bravo ametense juu ya huyo mwanamke, it is an evident that huyu mwanamke kweli ameamua kutoka kwa Bravo na ameamua kusaidia timu Senior Dave. Mimi nilikuwa naangalia tu na nasema bado mimi siwezi kumwamini huyu mwanamke 100%. Mimi nilisema tu, nikasema till the time nimuona akibatizwa ndio ninaweza amini. Again, I was sometimes doubting this woman wakati niliona ako mtoni anafanya hii hivi sijui nini hivi, but akasema anasherehekea, ako na furaha kwa sababu ametoka kwa swaitani. Hivyo ndivyo alisema. Though I was not 100% sure, but nilisema anyway, ni yeye amesema, siwezi nikampinga, wacha mimi nitulie. Ukiona Bravo anang'ang'ana anataka kumroga, which means Bravo amesha realize ishamtoka. Kama kweli mwanamke alikuwa ni wake, ni mfanyikazi alikuwa anafanya kazi kwake, ameshamuondoka. So what I'm fearing, kile ambacho ninaogopa na niliwaambia mapema, huyu ni Chambe na huyu ni Elvis. Already wameshafanya mapenzi, wameshafanya ngono na majini. Halafu Bravo anawaita ni watu wake. Sasa Bravo anataka kutoa sacrifice kwa sababu ya kuzuia watu wake wasije wakaenda huko kwingine, wasije wakaenda mahali popote pale, wasije wakamsaliti. Kumaanisha atakapoenda kuroga watu wake, manake hii mambo iko hivi, tulia nikuelezee. By the way, sisi kama timu Senior Dave tuliweza kutoa pesa ikamsaidia Senior Dave na DJ Fred kama dhabihu ili wakingwe kutoka kwa yale mambo maovu ya mavingumu. Upande mwingine, Bravo yeye anatoa sacrifice ili aweze kuwa protected. Kama saa hii ameambia mchawi, mimi niko ready kutoa any sacrifice ili uweze kuzuia watu wangu, wafanyikazi wangu wote wasiende kinyume na mimi. Kumaanisha hii vitu iko vice versa. Timu Senior Dave inapotoa dhabihu, Bravo anatoa sacrifice. So Bravo ameenda kutoa sacrifice ili timu Senior Dave isiweze kuingia kwa territory yake. Hiyo ni kitu chenye alisema mara ya kwanza. Atatoa sacrifice ili isuie timu Senior Dave wasimfikie, wasiingie kwa territory yake. That is why I told you maisha ya Charles na maisha ya Officer Ibrahim yako hatarini. Maana hakuna mahali ambapo Bravo anaangalia.
There is nothing else ambacho Bravo ako nacho ataweza kutoa sacrifice, ila anaangalia hao watu wawili. Hii ndio watu mbili ambaye anaangalia, Officer Ibrahim na Officer Charles. So kuna uwezekano kwa akili zake, lakini anafikiria akitoa Officer Ibrahim ili aweze kumsaidia kumzingira, ili adui yeyote, adui in that mean ni timu Senior Dave, wasiingie kwa himaya yake. Ametoa Officer Ibrahim. Atatoa Officer Charles ili amsaidie wale wafanyikazi wake walimaini kuwa kwake, wasiweze kutoka nje, meaning wasiweze kumsaliti. So hawa watu wawili Bravo asa wapigia hesabu. Bravo amesha wachorea hesabu yote ikaiva ndani ya akili zake. Lakini mimi what I'm wondering is that the sacrifice of these two people already, mimi nilisikia kama mchawi Mavingumu alisema haiwezi pokelewa, ilikataliwa. I'm thinking that is why even ile wakati alikuwa anataka kuwapeana sacrifice kutoka hapa Kenya, wakiwa kula kwa mto, yule jamaa akakuja na kuku ili iwekwe kuku iende, alafu wachukue huyo kama ni Charles ama ni nani, wakate wamwage damu kwa maji, sacrifice wafanye. Kuku ikatoroka. And that exercise ya kutoa sacrifice failed. Wakati ili fail, that is when wali free from huko mahali walikuwa, wakasema wanaenda Mombasa. Kufika Mombasa wakasikia mambo imeharibika, ni lazima waende Zanzibar. Wakaruka from Mombasa all the way to Zanzibar. If sacrifice ya hawa wawili ilikataliwa kule, saa hii ndio itakubaliwa? That is my main question. Na hiyo question ndio inanipatia hope. Yaani ninakaa ninafikiria in this process while timu Senior Dave wakiendelea kung'ang'ana ili wamfikie huyu mjamaa, upande mwingine yeye anang'ang'ana ili aweze kutoana sacrifice hawa. In the process Mavingumu atamsimamisha amwambie hapana, we cannot receive the blood of these people, hii damu yao hatuwezi. Akiendelea kutapatapa, akiendelea kutafuta tafuta, anaweza akafika wapi? Atapata nani ili amtoe sacrifice? Timu Senior Dave itakuwa imeingia. By the way, that is my prayer. I'm only praying for that. Ili timu Senior Dave iingie before apate wa kutoa sacrifice, ili asingirwe, ili awe protected, mtu yeyote asiingie kwake. Ni maombi yangu, timu Senior Dave iingie, imfumanie. Ikimfumania hapo sasa, mimi my advice to timu Senior Dave, hakuna kupembeleza. Maana mimi nimesha sema kwa hiyo video yangu ya kwanza, nimemaliza kivyangu mimi, the way I see how things are supposed to be, wacha msamaha ya penipeni tu senye asitoshi. Conquer that man, finish that man. Hakuna haja ya kusema eti oh, wacha tumpatie second chance, oh, labda anaweza akabadilika. Malizana na yeye. From there, conquer on, pata pia Mavingumu, malizana na yeye. Huo ndio ufanisi sasa wa hii mission, and things will be okay. But kama ataonekana halafu aonewe huruma, angalia yeye yale yenye anafanya. Is ready to do anything so that he can survive. He's not thinking about you. He's not thinking about anybody or anybody's life. Hata kama ni maisha kwisha, yeye bora asonge mbele. Don't have mercy on this man. My good people, mbarikiwe, weka like kwa hii video. Don't forget to subscribe kama hujafanya hivyo, and let us meet on the next video. Mbarikiwe.